Yupo wapi Dr. Philip Mpango? Hili swali lilishawahi kuenea sana kipindi cha nyuma. Kama unakumbuka, Kigogo alishawahi kupost na akasema kwamba Dr. Philip Mpango anaumwa. Then baada ya siku mbili tatu tena akaja akaposti na akasema kwamba Dr. Philip Mpango amefariki. Lakini ikumbukwe kwamba baadaye alikuja kuonekana kanisani akiwa mzima na afya tele, na ye mwenyewe aliweza kuongea kwa uchungu sana kuhusiana na taarifa za kuzushiwa kwamba amefariki. Lakini end of the day tukaja tukamuona tena kwenye shughuli mbalimbali kama ile ya Mei Mosi. So bana, imepita sasa muda kidogo hatujaweza kumuona ama kujua ama tu kusikika pale alipo makamu wa rais. Je, yupo wapi? Hili ndo swali ambalo linaulizwa na watu wengi sana mitandaoni kwamba kwa nini makamu wa rais Dr. Philip Mpango amekuwa haambatani sana na rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kama unakumbuka kipindi cha nyuma kidogo makamu wa rais kwa kipindi hicho Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa Bennett sana na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini kwa sasa hivi Dr. Philip Mpango amekuwa ni mtu ambaye yupo nyuma sana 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 kwenye shughuli nyingi sana. Tunamuona rais peke yake bila kuwa na makamu wake wa rais. So bana, taarifa hizi bana zimezidi kuwaweka watu kwenye sintofahamu kufuatia wengine wakisema huenda kipindi kile alirudi kwa sababu tu ya fununu zilikuwa ni nyingi, then akaamua kurudi tena kwenye matibabu kama vile alivyosema Kigogo kwamba alikuja tu mara moja kwa ajili ya kuweza kuwatoa hofu, then baada ya hapo ataendelea na matibabu. So hili ndo swali linaulizwa sana huko mitandaoni tena, yupo wapi Dr. Philip Mpango? So kuna mtu yoyote ambaye anajua alipo, basi a drop comment atuambie hapo alipo Dr. Philip Mpango, kwani Watanzania wengi wana hofu na wengi wanauliza kwamba yuko wapi Dr. Philip Mpango na kwa nini haambatani na Mama Samia mara kwa mara, na kwa nini hatumuoni au tu kupewa taarifa kwamba kaenda sehemu fulani kwa ajili ya shughuli za kiserikali. So bana, drop comment hapo kama unafahamu alipo Dr. Philip Mpango. Utakuwa umetisha kinoma noma. Usisahau kusubscribe, kulike, comment, lakini pia kushare ndani ya Madora TV. Bye bye.